Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanashadonna Oketch inaonekana bado iko pale 254 na kuna baadhi ya video aliweza kuonyesha kupitia ukurasa wake wa Insta story. Alienda jana club na akiwa na rafiki zake wakiwa wana have fun. Unajua kama unavyojua kabisa kwamba club watu wana have fun na vitu kama hivyo, na tukaona aliweza kushare nasi sehemu aliyokuwa amefikia, na tunaona alikuwa yuko sehemu fulani hivi amazing. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba bado hajaelekea kule Ubelgiji, yani bado hajaelekea kule Ubelgiji na haijulikani ni lini ambapo atakuwa ataondoka na kuelekea kule Ubelgiji, kwa sababu alituahidi kwamba ataelekea Belgium na aliandika kwamba Belgium see you soon. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ameamua sasa kuahirisha safari, labda kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, au labda anatikisa kiberiti, au sio, kuhusiana na issue nzima ya Diamondplatnumz. Ni kama anataka kufumbua watu macho, lakini ni kama inakuja na kukataa. Wakati anatuelezea kuhusiana na ngoma yake mpya kwamba jinsi anavyoelezea ilikuwaje, ni kama alikuwa anataka kuwaelezea watu ni kitu gani ambacho anafikiria kwenye akili yake. Kwa hiyo Tanashadonna Oketch pengine labda kuna issue labda inaweza kutokea, pengine inawezekana pia akaweza kuelekea na Simba kule Ulaya, kwa sababu ni kama bado ameweza kuahirisha safari, na ameahirisha safari kwa sababu yeye anazojua yeye, kwa sababu anaona kwa kipindi hiki kidogo bora atulie kwanza na kuweza kujipanga upya. Na kuhusiana na mwanae kuelekea kule Belgium ni kama bado hajatoa taarifa yoyote, na tunaona hata kwenye peji ya mwanae Naseeb Junior tunaona ni kama hajaweza kuongea kitu chochote kile kuhusiana na NJ, labda atakuwepo pale 254, labda atakuwepo kule Ulaya, lakini inaonekana ni bado hajaondoka, kwa sababu tunaona hata juzi aliweza kuweka pale video katika upande wa Insta story huku ikiashiria kabisa kwamba they still there, kwamba bado wako pale na wanaendelea kufanya vitu vyao vingine, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Oketch labda amekatazwa pengine na Diamond, pengine asiende Ulaya, yani kakatazwa safari hiyo aachane nayo kabisa, na pia aweze kutulia na kufanya vitu vingine, kwa sababu uamuzi wa kuelekea kule Ulaya pengine inawezekana ni uamuzi aliopanga na Simba, kwa sababu wengi walitarajia kuona angeweza kuelekea kule Ulaya, au sio? Angeweza kuelekea kule Ulaya na kumpeleka mwanae. Pengine Diamond amekataa kuweza kumwambia bwana Tanashadonna Oketch inabidi asimpeleke NJ kule Ulaya, kwanza asubiri kwa sababu kuna birthday ambayo itakuja, na nadhani siku zinakaribia kuisha, na pia Oktoba 2 tutakuja kuona tukio kubwa sana. Kwa hiyo kama familia tunaona, kwa mfano ukiingia katika peji ya Mama Dangote unaona Mama Dangote anamtaja NJ wazi wazi, na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anamkubali sana Naseeb Junior kwa sababu anamtaja sana Diamond, Tom Kaka, NJ, Naseeb Junior, yani ni kama anampa shout out fulani hivi Naseeb Junior kijanja, na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote anamkubali sana Naseeb Junior, na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote hana kinyongo chochote na Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo chochote anachotaka kukifanya labda pengine ni kumsihi mwanaye asimruhusu Tanashadonna Oketch kuweza kumpeleka NJ Ulaya. Pengine inawezekana safari hiyo ikaweza kugonga mwamba. Kugonga mwamba inawezekana kwa sababu tunaona kama bado mambo hayajakaa sawa hivi, na kama yakikaa sawa basi mambo yatazidi kuwa moto. Na tunaona yeye ameamua sasa hivi kuishi maisha yake. Tunaona ana have fun, anaingia club, au sio? Na akiingia club ana Weka video pale katika upande wa Insta story, lakini ni kama imepunguza kuposti kwenye page yake. Anaweka Insta story ikiisha masaa mangapi then inafutika. Kwa hiyo tunaona ni kama hataki kabisa mambo yake kuyaweka hadharani. Lakini kwa ukaribu zaidi tunaona ni kama uwezekano wa yeye kuelekea kule Ulaya ni kama utakuwa ni mdogo sana. Yaani inaonekana itakuwa ni mdogo kwa sababu kwa mambo bado hayajakaa sawa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ili uende kule inabidi uwe na mpunga kidogo, inabidi uwe na mpunga, lakini pia inabidi ujipange kisawasawa kuhakikisha kabisa kwamba una tafuta hela ya kuweza kuelekea kule. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, ile show yake ya kule Juba pengine ndio alikuwa amepata nauli ya kuelekea kule Belgium? Swali watu wanajiuliza. Lakini pia je, akielekea kule Ulaya ni kama anampeleka NJ jumla jumla? Anampeleka NJ jumla jumla Ulaya au ni kama NJ atabaki kule na kurudi, au ataenda tu na kusalimia na kurudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanazidi kujiuliza. Kwa hiyo nitakuwa nakuletea hapa update kwa sababu yeye mwenyewe ni kama anakazania safari iwepo, lakini upande wa pili inaonekana kabisa Mama Dangote amemzuia. Au sio bwana? Mama Dangote inawezekana amemzuia Tanashadonna Oketch kuweza kumpeleka mtoto kule Ulaya kwa sababu tunaona mambo kama hayo hawajazoea, na inawezekana kabisa Tanashadonna Oketch katika kufanya ile maamuzi pengine akawaathiri familia nzima ya WCB na kujiona kabisa kwamba wamefanya mistake kubwa sana, na kama hawataki asimpeleke basi wahakikishe wanatoa matunzo mawili matatu hapa na pale kuhakikisha kabisa kwamba wanafikia malengo. Na tunaona kabisa kwamba kwa kipindi hiki Tanashadonna Oketch ni kama amezila kabisa, amezila kabisa na amezila kabisa kuelekea kwa Diamond, na inasemekana kwamba aliweza kuitwa lakini akakataa kwa sababu hakuna chochote ambacho aliweza kukipata, kwa sababu tunaona ana struggle na pia anaonekana yeye mwenyewe ashajua kabisa kwamba hapa hamna msaada wowote, na ndio maana akaamua kuweza kuchukua maamuzi hayo. Kwa hiyo pengine inawezekana Mama Dangote akaweza kuongea na Diamond ili kuhakikisha kabisa kwamba NJ hapelekwi Ulaya hata mara moja, kwa sababu endapo akimpeleka kule itakuwa ni shida sana na italeta shida kwa sababu itabidi Diamond aweze kuchoma hela kumfuata NJ, kitu ambacho kitakuwa ni tatizo. Na kama ni tatizo maanake ni kwamba inabidi relax, aweze kumtuliza kidogo. Kwa hiyo inawezekana hii ni pressure kutoka kwa Mama Dangote kuweza kumzuia Tanashadonna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba afanye anachotaka kukifanya kuelekea Ubelgiji, kumpeleka kule mtoto. Inabidi aachane na hizo mishe kabisa, na pia kama issue wanaweza wakakubaliana na wakakaa chini na kuweza kuzungumza. Kwa hiyo issue kubwa iliyoko hapa ni kuhusiana na hela za matuzo za NJ. Ndio maana tunaona stories zimekuwa nyingi sana, na tunaona kwa pande zote hizo mbili ni kama walikuwa hawajafikia makubaliano. Kwa hiyo pengine anaweza akafanya kitu afu mwisho wa siku ikaja ikawa ni gumzo kubwa sana kwake Tanashadonna Oketch. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Je, NJ apelekwe na Tanashadonna Ulaya au wabaki? Lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na